Tamaa yako na ule utashi wako na ule kutaka kwako kufanikiwa, kwamba ukiona huna nguvu kuwa mkweli, kwa maana usije ukatumia kudanganya, kuanzia udanganyifu wa kwenye mitihani, bali hata kwenye udanganyifu wa nini, wa shahada. Kufanya udanganyifu ima kupitia mitihani, ima kwa kununua au kuigilizia mwenzi wako anayejibu, wewe ukaangalia ndio ukaweka huku, ni udanganyifu ambao kwamba Uislamu umeweka daraja ya kukutoa kwenye dini. Man ghashana falaisa minna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayetughushi sisi si katika sisi. Yoyote anayefanya ghishi, anayefanya udanganyifu, akumbuke amedhulumu, na kudhulumu kwake ni kule kupewa daraja za juu kuwapita watu ambao kwamba walitumia juhudi zao za kweli. La, bali inakuja dhulma zaidi kwamba ifike kwamba kwa zile shahada zako za uongo na zile maksi zako za uongo ikufanye ustahiki kuwapita watu wengine kupata ajira, wakaachwa wale ambao kwamba wamejitahidi kwa kweli, wakaingizwa wewe ambaye kwamba ulikuwa hustahiki kwa sababu tu wewe umedanganya, ndio watu wakaona unafaa. Tusione kwamba haya ni mambo madogo, ndugu Waislamu, tusione ni mambo madogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema usidhanie kwamba wale ambao kwamba wanafurahia yale ambayo kwamba wameyafanya na wanapenda wawe wenye kusifiwa kwa yale ambayo kwamba wala hawakuyafanya, fala tahsabannahum bimafazati min aladhab, usidhani kwamba hao wataokoka na adhabu, wala hum adhabun alim, hao watakuwa na adhabu kali kabisa.